Sihiri kwa jina la Yesu. Maandiko yamesema asionekane mtu apandishaye pepo. Hapa anaposema kwamba asionekane mtu apandishaye pepo, hata watumishi wako ambao wanakaa tu wanamweka mtu ambao wameshajua ana pepo la utambuzi. Kwa hiyo wanapandisha, wanatafuta habari za watu. Kwa hiyo mtu akisimama anatoa unabii, unafikiri ni unabii, kumbe amepandisha nini? Pepo. Asionekane mtu apandishaye pepo kuuliza maswali au kutumia kama bao lao au kioneo. Wachawi na waganga wote ambao wanatoa utabiri, wale ni watumishi wa Mungu kabisa. Sasa iko hivi, mtu akiamua kuelekea kwa Mungu kitafanya kazi ya Mungu. Ukielekea kuwa mganga ili kuchaji pesa, maanake kitaenda huko huko, kitafanya kazi hiyo hiyo. Lakini vyote ni vya Mungu. Leo ile fimbo ya Musa itasimama, alafu itaramba kokoto na mawe. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho ukiota vinyoka vidogo, maanake ni wachawi. Sio nyoka zote unazoziona kwenye ulimwengu wa roho ni wachawi. Ziko nyingine hizo kubwa. Hizo kubwa unaona zinapita hazina habari na wewe, maanake ni mfano ule wa Musa alivyoambiwa weka fimbo yako chini, ikabadilika kuwa nini? Nyoka. Ikawa ni kubwa na vile vidogo vidogo wachawi wanakuwa wanamezwa. Kwa hiyo sio kila nyoka unamuona anapita mkubwa na hana shughuli na wewe kwamba ni wachawi. Hapana, vinatofautiana. Someni Biblia. Shika sasa hivi. Tunampiga mtu anayeitwa nani? Msihiri. Na umwambie usilale leo. Na jina langu uliachie. Ukiachia jina langu utakuwa salama. Usipoachia hautakuwa nini? Na yule aliyopeleka mshughulikie. 1, 2, 3, tandika hiyo. Sema napiga nguvu ya wasihiri kwa damu ya Yesu. Piga hiyo nguvu, tandika hiyo nguvu sawa sawa na waliopeleka jina lako na jina la watoto na kazi unayofanya, tandika, waambie wakuachie, waambie achia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Piga, ng'oa, haribu, tandika kwa jina la Yesu, piga. Ndio maana unapitia magonjwa, ndio maana unapitia magumu, kwa sababu kuna watu wamepeleka jina lako. Ndio maana elimu au kuchukiwa, kuna watu wamekupeleka. Piga, ng'oka, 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 ng'oka. Anakurudishia amani, anakurudishia amani. Ndio. Piga, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Piga, ng'oka, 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 achia, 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 achia. Tandika tu, tandika tu, ndio, tandika tu, tandika, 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 tandika tu, tandika, tandika tu hiyo nguvu iachie, tandika tu koo lako liachie, tandika tu, tandika tu, tandika tu, tandika tu, tandika tu, tandika tu, ndio, tandika tu. Piga namna hii kwa nguvu kabisa, piga, sema wewe msihiri na haribu kazi zako kwa jina la Yesu. Tandika tu, tandika tu, ndio, piga kule kwenye biashara, waambie wakuachie kwa jina la Yesu. Waachie kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Tandika vipawa na karama vilivyokamatwa, sauti yako ya uimbaji iliyokamatwa, tandika, huyo mtu akuachie, tandika sawasawa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio, piga, piga, waambie niachie, tandika kabisa, ndio, waambie waachie vipawa vyako, waachie karama zako, wamwachie mume, wamwachie mtoto, waachie baraka zako, waachie mitaji yako. Ndio, wameifungia wakafunga. Sasa piga, waambie achia. Ndio, sambaratisha hayo maneno yao. Wamekunena maneno mabaya, sambaratisha, futa, futa maneno ambayo umenenewa, futa kabisa. Waambie mmekamata nafsi yangu, hamtaweza tena, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Mwambie mama babu asogea hapa kidogo, na ule dada njoo hivi, sogea hapa, kuna vitu ambavyo kama vinafanana. Sogea, gusa tu madhabahu kwa hapo, gusa na miguu yako.
Hapana, sio hivyo. Wewe vaa viatu vyako. Sogezea tu miguu kwenye hiyo nani? Kwenye miguu yako miwili. Mbona unakaa pale kama unazuia? Hivyo hivyo. Wale wahudumu wangu wa kiume wanaonisaidia. Nakaa tu nyuma yake.